Waimbaji nyota wa muziki nchini KILLY na CHEED sasa ni rasmi wapo huru. Wote wawili wamethibitisha hilo kupitia Insta story zao na wameeleza ni wakati sasa wa kuwapa mashabiki wao kile wanachostahili. Kauli hiyo ya kuwa huru iliyotolewa na CHEED pamoja na KILLY ni kufuatia Harmonize jana Jumanne katika ofisi za Baraza la Taifa BASATA kuvunja mkataba rasmi kimaandishi na waliokuwa wasanii wake KILLY na CHEED. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi ambao wao walipata exclusive interview na meneja ya kina CHEED Sati Sembe, ambaye ameliambia gazeti hilo kuwa kikubwa alichokuwa anakipigania KILLY na CHEED ni kupewa barua ya kimaandishi ili kuwa huru kufanya kazi, ikiwemo kuweza kuingiza mikataba na watu wengine. Jambo la pili, Sembe ameliambia Mwananchi kwamba KILLY na CHEED walikuwa wanapigania kuachiwa kwa kurasa za mitandao yao ya kijamii ambayo ni moja ya chanzo cha kuingizia hela kwa kuuza kazi zao. Kuhusu kulipwa shilingi milioni 10 kila mmoja na Konde Music wanayotakiwa kulipwa, meneja huyo amesema watalipwa hata baadaye. Itakumbukwa CHEED na KILLY walijiunga rasmi na lebo ya Konde Music Worldwide Septemba 2022 wakitokea lebo ya King Music inayomilikiwa na msanii Alikiba.